Na Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji wake hahitaji asbabu. Wakati mwingine anaweza akafanya kitu bila ya asbabu. Ndio maana tukakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba Nabii Adam alayhi salam min ghairi abin wala um, bila ya kupatikana baba wala mama, lakini akamuumba Nabii Isa alayhi salam kupitia kwa mama tu bila ya kuwepo baba. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akafanya sababu zote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ikawa hajakadiria kufikia katika yale malengo yake. Ndio maana tunakuta katika maisha yetu kuna watu ambao wanajitahidi katika kufanya mambo kadhaa wa kadhaa ili wafikie katika malengo yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakadirii wao kuweza kufikia katika malengo yale kwa sababu ya hikma ambayo anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wangapi ambao wanajitahidi pengine katika masomo, wanasoma sana, pengine wapasi katika mitihani, lakini Mwenyezi Mungu hajalii wakati mwingine wakapasi wale watu. Mtu mwanafunzi pengine anaweza akakesha, akasoma sana, akasoma vitabu, akauliza kwa walimu wake kwa kile ambacho pengine hajakifahamu, lakini mwisho wake juhudi yote ambayo kaifanya anakuja kukuta kwamba anafeli au hafikii maana yake kile kiwango ambacho alichotarajia. Na kuna wengine ambao wamejitahidi kusoma viwango tofauti vya elimu mpaka mtu anafikia daraja ya juu, anafikia doktora. Mtu anasoma degree ya kwanza, degree ya pili, anakuwa doktor, lakini mwisho wake mtu yule anakosa kazi. Pengine malengo yake alikuwa aje awe daktari, aje awe injinia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hajakadiria, basi anakuwa hafikii yale malengo ambayo anayoyataka yeye.